Hiyo. Jambo la kwanza unajulishwa utapata hasara. Jambo la pili unalojulishwa utapata matatizo makubwa ya kimaradhi, au jambo la tatu unalojulishwa katika njozi hiyo, unayo nadhiri ambayo hujaitekeleza na inatakiwa sasa uitekeleze nadhiri yako. Haya, nukta ya nne ya kuota jini usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anawafundisha majini maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala, au anamsikiliza au hao majini wenyewe ndio wanamsikiliza huyu mtu aliyeota njozi. Huyu mtu aliyeota njozi wakati huo akiwa anasoma kisomo kitukufu cha Qur'ani, afu majini unakuwa unamsikiliza, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba Mwenyezi Mungu atakuruzuku uongozi, Mwenyezi Mungu atakuruzuku utawala, na mambo yako kwa ujumla yatanyooka, kila unachokipanga kitaenda kama ulivyokipanga, kama ulivyokusudia, na kama ulikuwa na ahadi, ahadi zako zitakamilika kama mlivyoahadiana na waja wa Allah tabaraka wa taala. Basi inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kheri na mambo yako yanyoke na mipango yako inyoke kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Ama nukta ya tano ya kuota jini. Nukta ya tano ya kumwota jini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa majini wameingia ndani kwake na wanafanya kazi katika nyumba yake, au wanafanya kazi ambazo wewe unawaamrisha usingizini, unawaamrisha wewe fanya hivi, wewe fagia pale, wewe osha vyombo, wewe sijui fanya vile. Yaani wewe mwenyewe automatically unawaamrisha majini na wanatekeleza kufanya unachowaamrisha. Basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utaingiliwa na wezi nyumbani kwako, na watakudhuru wezi hao, watafanya uharibifu mkubwa. Maadui zako pia watafanya uharibifu, na adui zako wengine tofauti na hao wezi nao watakusumbua sana, watakushambulia sana katika maisha yako. Mwenyezi Mungu akunusuru. Ni njozi mbaya hii, sio nzuri, njozi ambayo inakuja kukueleza kitu gani kinachoenda kutokea katika maisha yako, na uanze kuchukua tahadhari mapema kwa kujikurubisha kwake la ilaha illallah na kuomba dua maalum zitakazoondosha balaa hilo, yani dua udafu albala wa raddu aladawa, dua za kuondosha mabalaa na kurejesha uadui huko unakotoka kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala. Nukta ya saba ya njozi ya kumwota jini. Katika nukta hii ya saba tunasema mtu atakayelala kisha akaota kuwa amewakamata majini na umewafunga kifungoni, ukawafunga.